Kwaje mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Trends East Africa, usisahau kusubscribe hapo chini, kucomment pia. Ninakushukuru sana sana kwa wewe ambaye umesubscribe na kucomment hapo chini. Ebana, kuhusiana na taarifa za Zari, hivi sasa anajidai na kujiachia sana katika mitandao ya kijamii, ambapo anafanya watu wengine wamuonee wivu ile mbaya. Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wawili wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mama wa watoto watatu wa aliyekuwa mume wake ambaye anajulikana kwa jina la Ivan, ambaye hivi sasa ni marehemu RP Ivan. Zari ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kutupia picha hii hapa katika ukurasa wa Instagram: "I love how you love me, no not him, sorry bye, but you, yes you looking at me, the Zari Menon as they call you, I appreciate your support." Afu akatagi hapo akaandika Z-Hive. So inachoonyesha anamwambia huyo jamaa kwamba ni wewe, si Diamond Platnumz, si mtu mwingine yani, au so? So vitu kama hivyo hapo, anamhakikishia kwamba mapenzi aliyonayo kwake ni yake. Ikumbukwe Zari juzi kati tu hapa ametoka kutishia tishia magari ya kifahari, ma Rolls Royce na maferrari, au sio? So nowadays ameanza kutupia maua, analetewa maua. Yani huyu jamaa anaonyesha jinsi gani yuko romantic zaidi kuliko wapenzi wa Zari wote waliopita. Hivyo Zari anajihisi yuko kwenye dunia nyingine. Wewe kama kwa kumshauri Zari, wewe ungeweza kumshauri vipi Zari? Arudi kwa Diamond Platnumz ama abaki na huyo? Ikumbukwe pia wakati wa upande wa Diamond Platnumz haikuwa romantic hivyo, lakini alikuwa anaingiza madili sana kwenye upande wa pesa, alikuwa anatangaza matangazo mengi, alafu pia watu walikuwa wanamzungumzia sana kwenye mambo mazuri mazuri, so unakuta anapata madili makubwa makubwa. Lakini nowadays hakuna yale madili tena, anachofanya ni kufanya biashara zake za kawaida na kuletewa maua na kila kitu. So kwa upande wako wewe, kama ungemshauri Zari, kama wamesimamishwa Diamond Platnumz na huyo jamaa yake, wewe unadhani ungemshauri vipi? Aende kwenye upande wa pesa wa biashara ili waweze kufanya biashara, ama abaki kwa huyo jamaa yake awe anatembelea magari ya kifahari ya jamaa na kupelekewa maua? Mi sina mengi, sitaki kuwa mchonganishi. Trends East Africa kama kawa kama dawa, kukusogezea wewe habari ambazo zinazidi kuwa trends katika mitandao ya kijamii ndio jukumu langu mtu wangu. Gonga like, subscribe, lakini pia usisahau kucomment na kushare. Asante sana.